Info Channel. Subscribe now.
Na Jessica, mjasiriamali bora kabisa Afrika, na msanii ama mwimbaji wa music. Katika uimbaji wako ni zile inspiration songs, spiritual one, ama ni nyimbo za aina gani sasa?
Katika uimbaji wetu, maana mimi nipo katika kundi la J Sisters, ni more of in spiritual, lakini pia inspirational, lakini pia ni nyimbo za kitaifa za kujenga, kwa sababu kuna nyimbo baadhi ambazo tumetunga ya rushwa, kuzuia rushwa, na pia nyimbo nyingine inazungumzia Tanzania, nyimbo zingine inazungumzia maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo ni hivyo kiujumla. Yeah.
Tuanzie hapo J Sisters. Wewe ni wa mwisho ama wa katikati wa ngapi hivi?
Mimi ni yule wa mwisho, naitwa Jessica Mshama.
Wakumbushe watu JJ nyingine pale, pana Jojo, pana Juju, pana nini?
Kuna Jennifer, kuna Jacqueline, kuna Juliana na mimi Jessica. Ndio.
So imekuwa kama bendi fulani.
Yeah, ni kikundi.
Mmefanikiwa kiasi gani kufanya mziki wenu huo na malengo yenu, je, mnaona yanafika huko?
Tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, maana kusema ukweli sisi tulivyoanza mziki, kikubwa kilikuwa sio biashara. Tukufanya mziki kama biashara, lakini tulifanya mziki kama kuinua watu katika mambo ambayo wanapitia, of course kama unavyojua nyimbo za Injili zilivyo, lakini pia kuwa mstari wa mbele kuburudisha jamii yetu kiujumla. Lakini baada ya hapo tunaona Mungu ametufanikisha kwa mlango mwingine wa biashara, na sasa ni wafanyabiashara wakubwa tu hapa Tanzania, na mimi nikiwa kwa umri wangu nimepokea tuzo ya mjasiriamali bora Afrika, lakini pia nimepokea tuzo ya Malkia wa Nguvu mwaka 2019. Kwa hiyo mafanikio yamekuja kwa mlango mwingine zaidi wa kibiashara.
Umeona kuna connection kati ya ule mziki wenu mliokuwa mnaufanya na hiki ambacho kinakutokea sasa hivi?
Ndio, kuna connection kubwa sana, kwa sababu ukiangalia dhumuni la kwanza tulitoa kama sadaka. Kwa hiyo na sisi tuna imani ya kwamba ukimtolea Mungu sadaka lazima akubariki mara mbili. Kwa hiyo katika njia ya vipaji vyetu, elimu yetu, kwa sababu wote tumesoma sisi. Mimi na degree ya finance na business, lakini baada ya hapo, baada ya kumaliza degree nikasomea food processing. Kwa hiyo nina miradi mitano ambayo ninaisimamia, ambayo naongezea thamani bidhaa na kuuza nje ya nchi na pamoja hapa ndani ya nchi.
Tunaweza kashtuka akasema pengine mziki mtaacha nyinyi.
Hapana, hatuwezi kuacha mziki. Mziki uko damuni yani. Yeah.
Na wenzako nao wamefanikiwa kwa kiasi gani kwenye mpango huo mwingine?
Wenzangu wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Sema wao waliamua kusoma nje, wako Marekani na wameweza kupata kazi kule, lakini mimi nilikoma kimasomaso nikabaki hapa.
Sasa mziki mtafanyaje?
Mziki sasa hivi kilichobaki tuna producer ambaye yuko hapa Tanzania ambao tulianza naye tangia mwanzo. Kwa hiyo kule Marekani wanachofanya wanaingiza sauti zao, alafu na sisi na mimi naingiza sauti yangu hapa, alafu tunatoa nyimbo.
Yesu, shika hata kidogo kwenda mbele.
Naenda sana hapana, hapana.
Kaa huko huko kaa.
Sijatokea kuvutiwa. Yeah.
Tuje katika kufanikiwa kwako kibiashara. Wewe ni mjasiriamali bora kabisa Afrika. Unaweza kuniambia vilitumika vigezo gani mpaka kufanikiwa na finali ilikuwa ni nchi gani?
Finali ilifanyika South Africa, Johannesburg, na mwaka jana tarehe 23 Oktoba. Niliweza kufika kule, na kikubwa walichokuwa wanaangalia ni jinsi gani zaidi ya biashara umewezaje kugusa jamii yako. Kwa hiyo mimi katika umri wangu pia bado nasimamia biashara, lakini bado nina taasisi ya kijamii inaitwa Nakuwa na Taifa Langu. Kwa hiyo nikatumia fursa hiyo kuwafundisha wafanya biashara wengine, wajasiriamali wadogo, walemavu. Kwa hiyo nahisi kile kitu kilikuwa ni kikubwa sana kwao kuangalia kwamba kumbe hufanyi tu ili upate faida, lakini unafanya ili umwezeshe mtu mwingine, na unamwezesha nani? Mtu ambaye asiyejiweza. Kwa hiyo nilifanya semina wilaya nyingi tu hapa Tanzania, nikahusisha wajasiriamali wadogo ambao ni walemavu, nikawaempower, nikawatafutia masoko, nikawezesha kielimu, nikaisha mashirika mbalimbali kama NMB Bank kuwafundisha elimu ya fedha, kuwafundisha namna gani wanaweza kufungua account na kurun account zao na kufanya biashara zao. Kwa hiyo hicho ni kwa kitu kimoja kikubwa ambacho kiliwashangaza sana. Yeah.
Ukiacha mbali shughuli hiyo ambayo ulikuwa unaifanya hivyo, labda pengine miradi yako mingine ni ipi?
Sisi tumejikita Zaidi kampuni ambayo mimi ndo mkurugenzi wa hiyo kampuni kuongeza thamani mazao. Kwa hiyo sisi ni wakulima, tunalima Dodoma na ni wenyeji wa Dodoma. Kwa hiyo tukipata mazao yetu, ya mimi ni Mgogo.
Ni gogo moja.
Kwa hiyo tukipata mazao yetu misaa.
Anyenyi ile.
Tukipata mazao yetu tunayaleta hapa, tuna kiwanda kidogo, kwa hiyo tuna bekari yetu, tunatengeneza mikate aina yote. Kwa siku tunaweza kutengeneza hata mikate 1000. Mbali na hivyo tuna asali ambayo tunaichuja vizuri, tunaiuza, imetokea Dodoma. Tuna mafuta ya alizeti, tuna peanut butter na pia tuna duka ambao ninalisimamia lipo hapo Sinza Mori Big Bone Supermarket. Kwa bidhaa zetu zote ziko hapo.
Mikate Dodoma mmesema mazao gani? Sasa ni nini? Mahindi ama ni nini?
Mahindi, unga, mtama, vyote hivyo.
Turudi kule kwenye ujasiriamali bora wa Afrika. Mliingia finali watu wangapi? Na nchi gani na nchi gani zimeshiriki?
Tuliingia fainali nchi kama 7. Kulikuwa na Uganda, Mozambiki, kulikuwa na South Africa yenyewe, Namibia na Nigeria. Yeah, na nchi kama zingine mbili nimezisahau. Yeah, na Tanzania.
Umeshinda nini? Ulipewa tuzo ama ulipata madolari?
Nilipewa tuzo ya heshima kabisa, certificate, pamoja na kikubwa ambacho mimi nilichokiona ndo cha thamani ni ile uwezo wa kuconnect na wafanyabiashara nje ya Tanzania. Kwa hiyo walinipa fursa nyingi, nimeweza kuingia katika mikataba na baadhi ya wafanyabiashara kuuza vitu, na kuna biashara nyingine ambayo nategemea kuifanya kwa msaada wa rafiki yangu ambao nilikutana naye huko huko South Africa. Kwa hiyo tutaifanya wote, tutashirikiana.
Hiyo bado wazo lija. Hiyo ni siri kwanza.
Yeah, hiyo ni siri. Siwezi kuiweka wazi kabla sijakamilisha mambo yote.
Mwingine anaweza kusema unasema tu. Ni nani biashara gani mwingine ambaye biashara mwingine wa nje ya Afrika uliunganishwa naye ambaye pengine una mawasiliano naye?
Siwezi kusema ni nani, lakini muda ukifika nitaweka wazi.
Kiacha mbali huyu ambaye mna project naye, wengine ambao unawasiliana nao.
Ai, ndio, nimeweza kufika kwa sababu namshukuru Mungu pia nimepata nafasi ya kuwa shortlisted kama Forbes under 30 mwaka jana. Kwa hiyo nilivyofika kule nilikutana na mfanyabiashara mkubwa sana Mo Dewji. Ambao tuna historia naye kwa kipindi, maana nilivyomaliza chuo mwaka 2017 nilifanya kazi ofisini kwake. Yeah, nilifanya kazi kwa
Kwa hiyo utundu ina maana yalitokea pale.
nilichangamka sana kiakili kujua namna gani anavyoendesha biashara na nilikuwa very inspired sana, na nilifanya kazi yangu kiuaminifu kwa sababu nilijua hapa ndo sehemu sahihi ya kupanda mbegu ili na mimi niwe kama yeye. Yeah.
Mo kukutana naye kule kwenye majukwaa makubwa yale, akasemaje?
Alifurahi sana na nakumbuka tulikuwa na mazungumzo pale, akasema umeweza kufika mpaka hapa. Alifurahi, hakuamini kama ningeweza kufika mpaka pale. Kwa hiyo tukapiga picha wote, tukazungumza. Ilikuwa ni fursa nyingine kubwa.
Uliondokaje kwa Mo baada ya kuona kwamba umeshafanikiwa, umepata mtaji ama ilikuwaje mpaka?
Niliondoka kwa Mo baada ya kuona nimepata kwanza ile discipline ya kuwa mfanyakazi au kuajiriwa, na nimepata ile exposure ya kutosha, lakini cha tatu kabisa nimeweza kuwa chini ya mtu ambaye ana sifa kubwa sana duniani sasa hivi ya kuwa mfanyabiashara bora. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa sana ambacho kilinijenga, nikasema sasa ni muda wa kusaidia hata vile vitu ambavyo mimi ninavyo.
Ukikaa nyumbani pap unajivunia nini? Kile changu, kile changu, kile changu, ule mradi wangu, ule nini nini na nini.
Nikikaa nyumbani nachojivunia ni kwamba nimekuwa suluhisho ya jambo fulani katika jamii, kwamba sasa hivi ninasimamia biashara ambayo inamlipa mtu na huyo mtu ana familia yake. Kwa hiyo ninasaidia jamii kwa namna moja au nyingine. Ni mchango mkubwa sana ambao nikilala au niseme leo nisiende kazini, lakini nawafikiria wale wafanyakazi ambao wapo katika kampuni. Nisiposimamia vyema, ina maana mwisho wa mwezi hawatakuwa na mshahara. Kwa hiyo najivunia kuwa na mimi nina sehemu.
Bosi
Nina sehemu nachangia tu.
gani bana, bosi fulani hivi.
Ndio.
Kibosi kitoto hivi fulani hivi.
Yeah.
Okay, nini malengo yako kutoka hapa kwenda mbele?
Cha kwanza kabisa ni kuimarisha hii miradi kwa Kiwango kingine, kwa sababu kila leo mtazamo wa biashara unabadilika mara kwa mara na wateja wana vitu vingi sana ambavyo wanavihitaji. Kwa hiyo msimamo wangu katika na ndoto zangu na malengo yangu ni kufanya kila kitu kwa perfectionism, yani nifanye perfect kila kitu ambacho ninacho. Yeah.
Mtu angependa pengine kukufuatilia zaidi mitandao ya kijamii pengine nini?
Jessica Mshama.
Instagram.
Instagram, Twitter, Facebook, kote ni Jessica Mshama. YouTube, Jessica Mshama.
Usimchukulie poa bosi mdogo hapa Jessica. Kila laheri.
Asante sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.